Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallati yatina alfahishata min nisaikum. Wallati, hiyo lati ni jamu ya neno lati. Akiwa mmoja mwanamke wa dhamiri ya tatu unasema allati, mwanamke ambaye. Wakiwa wengi utasema allati, wanawake ambao. Kwa hiyo wallati yatina alfahishata min nisaikum, wale ambao watafanya makosa na fawahishi yanakuwa ni mambo ya matumizi mabaya ya miili, watakaojitumia vibaya miili yao wakafanya zinaa. Min nisaikum, katika wanawake wenu, yani wanawake wa Kiislamu. Fastashhidu alaihinna, kwanza thibitisheni kosa lao. Huwezi kumhukumu mtu kwa dhana au kwa chuki, kumbambikizia. Kwa hiyo watu watakaoshuhudia itakuwa inajiridhisha jamii, madamu wanne hawa wameshuhudia kafanya kweli kosa. Kwa hiyo aadhibiwe baada ya kosa lake kuthibitishwa kwa ushahidi. Hamkupata ushahidi unaotosheleza, hamna haki ya kumwadhibu wala kumsingizia. Maana mkimhukumu kwa jambo ambalo hamna ushahidi, mmemsingizia, kesi itabadilika. Kwa hiyo cha msingi, munayemtuhumu anafanya hayo makosa, fastashhidu alaihinna, wekeni mashahidi watakaoshuhudia wakati hao wakifanya makosa. Na sharti ya mashahidi kwenye mambo haya, arba'atan minkum, wawepo mashahidi wanne. Arba'atu shuhada, mashahidi wanne wote wawe wameshuhudia, sio mashahidi wa kuwapanga. Jamani, fulani na fulani na fulani na jambo langu, nataka tukathibitishe pahala mahakamani kwa kadhi fulani kafanya jambo fulani. Unawapanga watu? Hapana, washuhudie. Kutoa kwao ushahidi iwe wanatoa ushahidi wa jambo waliloliona. Maana yake wallawati yaznina, hiyo yatina alfahisha, wallati yaznina, wanawake ambao wanazini, wanafanya zinaa, wanafanya matumizi mabaya ya miili yao. Min azwajikum, katika wake zenu. Fatulubu an yashhada ala iktirafihinna azina, tafuteni mashahidi watakaoshuhudia pale wanapofanya kitendo chao cha zina. Arba'ata rijali min almuslimina alahrari, mashahidi wanne wanaume walio huru, sio watumwa. Mashahidi wanaume Waislamu huru, sio watumwa. Fa in shahidu, watakaposhuhudia mashahidi hawa wanne, fa amsikuhunna fil buyuti, waadhibuni wanawake hao kwa kuwapa kifungo cha nyumbani. Haruhusiwi kutoka kwenda kisimani, kwenda wapi, kwenda wapi, kwa sababu ushazoea jambo hilo. Ukimpa mwanya wa kutoka ataitumia hiyo fursa. Aya hizi zilikuja mwanzo kabla ya zile aya za hukumu ya mzinifu ziliko kwenye Suratu Nur. Umefahamu? Kwa hiyo kwa hatua ya awali Madina waliambiwa Waislamu wachukue hatua hii. Faamsikuhunna fil buyuti, wazuilieni majumbani. Yani fa in thabatat bishuhudi, ikithibiti kwa hawa mashahidi wametoa kweli ushahidi, tumemuona kafanya. Fa in thabatat bishuhudi jarimatihinna, kosa lao litakapothibiti kwa ushahidi, fahbusuhunna fil buyuti, wawekeni mahabusu majumbani mwao, wasitoke. Watakula umo, watakunywa, watafanya haja zao zote, wamo kwao.
maana hawaaminiwi tena kutoka nje. Wazuieni majumbani, hata yatawafahunna almautu, kwa muda wote wa maisha yao mpaka mauti yatakapowafika. Kwa hiyo kama ni binti mdogo na umri wake atafika miaka 60, mawalii wawe makini, wawadhibiti wasitoke nje, maana wakitoka wataenda kufanya vibaya. Wazuieni majumbani hata yatawafahunna almautu, mpaka mauti yawafike, yani maisha yao yawe ni nyumbani. Ihbisuhunna fiha ila almauti, wazuieni wanawake hawa wasio waaminifu humo kwenye majumba mpaka siku zao za kufa. Anatoka anaenda zake kuzikwa basi. Au yaj'ala Allahu lahunna sabila, au Allah awajalie njia ya kutokea hapo kwenye mahabusu ya nyumbani. Yani yaj'ala Allahu lahunna makhlasan, labda Allah awajalie sababu ya kutokea humo, bima yushari'uhu min alahkami, kwa kile ambacho Allah ataleta sharia nyingine katika hukumu. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, yani agizo la awali wazuieni nyumbani, labda Allah alete agizo jingine au sababu yoyote itakayotokea atoke humo. Qala Ibn Kathiri, Ibn Kathiri kwenye aya hii amesema kana alhukmu fi ibtidai lislami, hukumu hii ilikuwa ni pale mwanzo wa Uislamu, baada ya hijra Madina, jamii ndo inajengwa, wakapewa misingi, kanuni, sharia za kudhibiti ustaarabu wa jamii hii. Anasema mwanzo wa Uislamu, Ibn Kathir huyo, anna almar'ata idha thabatat zinaha, wakati ule wa mwanzo mwanamke ikithibiti zinaa yake kwamba kafanya kweli tendo la zina, bilbayinati, kwa ushahidi utakaotolewa, mashahidi wanne wamethibitisha tumeona ili jambo. Anna almar'ata idha thabatat zinaha bilbayinati aladila, mwanamke wakati ule ikithibiti kitendo chake cha zinaa kwa ushahidi wa uadilifu, sio wa kusingiziwa, wakijiridhisha watoaji maamuzi kwamba ushahidi huu umenyooka, hubisat fi baitin, anazuiwa mwanamke huyo nyumbani, haruhusiwi tena kutoka nje. Fala tumakkan min alkhuruji minhu, hapewi mwanya wa kutoka kwenye hiyo nyumba. Mnatakiwa muwe makini, muthibitishe ili ni agizo la Allah, mlisimamie, asitoke asitoke, ila antamuta, mpaka afe, umri wake wote uishie humo kwao au kwake, asitoke humo ndani. Hata anzala Allahu surata Nur, yalitekelezwa maagizo haya mpaka alipoteremsha Allah suratu Nur, fanusikha biljildi, hukumu hii ikafutwa kwa ile hukumu ya suratu Nur, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mtakayemkamata na kosa la zinaa mwanamke na mwanamme, adabu yao wapigeni fimbo 100. Wala taakhudhukum bihima rafatun fi dini llahi, mtakapotekeleza adhabu hii musije mkashikwa na huruma, yani apige mpigaji aliyeshiba, ana nguvu kwa nguvu zake, isikuingieni huruma kwamba hili jambo strictly prohibited, halitakiwi, likomesheni kwa vitendo. Piga fimbo 100 hadharani bila ya huruma. Waliyashhad adhabahuma taifatun minal mu'minin, inapotekelezwa adhabu ya kupigwa fimbo washuhudie waumini wengi, yani siku ya mkusanyiko. Kama ni msikiti wa Ijumaa, watu wamekuja Ijumaa, baada ya swala wanaambiwa jamani, tuna shughuli yetu hapo nje, shuhudieni. Wataona wanaume na wanawake, huyu anapewa adhabu kwa sababu ya zinaa. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa azuiwe ndani, asitoke mpaka mauti yamfike. Agizo la pili likaja kutoka kwa Allah, wapigeni fimbo 100.
Awir rajmi, kama si fimbo 100 apigwe mawe mpaka kufa. Kwa hiyo fimbo ilivyo ni kwamba kwa watu wadogo ambao mwanamme na mwanamke ambao hawajaoa na kuolewa wanapigwa fimbo 100 bila huruma hadharani. Kwa watu wazima waliokushaonja ndoa, hukumu yao ni kuuawa kwa mawe. Linachimbwa shimo, anatumbukizwa mhalifu, watu wanachukua mawe madogo madogo kiasi wanaweza kubeba na kurembea, wawapige humo mpaka wafe. Ni kuonyesha hili jambo ni kosa kubwa na adhabu yake ikawa kubwa, halitakiwi kwenye jamii ya Kiislamu. Lakini Waislamu sie, hatari kama maji ya kunywa tu. Walladhani yatiyaniha minkum, aya ifuatayo. Walladhani, alladhani maana yake ni tathniyatu alladhi, alladhi akiwa mmoja, alladhani wawili, alladhina ni watatu na kuendelea. Kiarabu kina mufrad, muthanna na jamu. Kwa hiyo hiyo walladhani ni muthanna tathniyati ya neno alladhi. Walladhani yatiyaniha minkum, na wawili watakaotenda kosa hili kati yenu, yani Waislamu wenzenu, watu miongoni mwenu. Nani anasimamia hili? Ni jamii yenyewe husika, na kiongozi wa hiyo jamii anapaswa asimamie utekelezaji wa hukumu za sheria. Walladhani yatiyaniha minkum, na wale wanaoleta kosa hili kati yenu, yani maana yake walladhani yaf'alani alfahishata, watu wawili ambao watalitenda hili kosa, watatenda machafu haya. Walmuradu bihi, na muradi wa wawili hapa azani wazania, wale mtakao wakamata red handed, mwanamme na mwanamke, huyu kazini na huyu. Pale ilikuwa ni hukumu ya wanawake wote wenye tabia hiyo, adabu yao wanawake wazuiwe majumbani wasitoke. Lakini kakamatwa red handed mwanamme na mwanamke wawili watakaokamatwa kwa ushahidi unaotosheleza wa uadilifu, wametenda kosa hili bitariqi taghlib. Hii aghlabu wanaofanya jambo hilo huwa ni mwanamme na mwanamke. Wawili mtakaowafuma wamefanya jambo hili chafu, faadhuhuma, adabu yao wafanyieni udhia, wapeni adabu itakayoudhi. Hapo mwanzo hakujashushwa ile ya kupigwa, umefahamiana eh? Imekuja mwanzo faadhuhuma, wafanyieni maudhi, yani bitaubihi, kwa kuwabeza, kuwaonyesha dharau, wataqri'i, kuthibitishia jamii na wao wenyewe kwamba walilofanya halikubaliwi, ni baya, wadharbi binniali, na kuwapiga pigo dogo, kama kwa kuchukua viatu mkawatandika navyo, ni idhara hii mnawaadhiri. Mwanzo ilikuwa hivyo, maana ndo jamii inatoka kwenye ujahilia. Allah hukumu zake zilikuwa zinakuja gradually, umefahamiana eh? Mtu anatoka kwenye ujahilia na tabia zake hizi, hafanyiwi ukali ugumu mkubwa, inalelewa nafsi yake. Ilipokwisha kustawi jamii ya Kiislamu, haya makosa hayatakiwi, sheria ikawa imechukua ugumu kidogo. Kwa mwanzo waliambiwa wafanyie taazir. Fa intaba, wakitubu kwa adhabu hiyo, wa aslaha, na wakatengenea wote wawili, wakasema basi imetosha, tumetubu. Fa'aridu anhuma, acheni kuwafanyia hiyo adhabu. Fa intaba, watakapotubia, wa aslaha, na wakatengeneza tabia yao, sema kweli ili jambo baya tunaacha. Fa'aridu anhuma, na nyinyi wacheni kuwaudhi.
Yani fa intaba anil fahishati, wakitubia kutenda machafu hayo, wa aslaha siratahuma, na wakatengeneza tabia yao ikawa nzuri, fakafu anil idhai lahuma, na nyinyi zuieni kuwafanyia maudhi, waacheni katika heshima yao. Inna Allaha kana tawwaban rahima, hakika Allah ni mwenye tabia ya kukubali toba ya viumbe wake na ni mwenye rehema kwao, anawarehemu. Lengo wajirekebishe, wawe watu wema. Uislamu umekuja kuwakuta watu wote kwa ujumla kwenye ujahili wao, ndio umewatoa huko wakaletwa kwenye Uislamu, wanatakiwa wabadilike. Kwa hiyo kabadilika, basi kubalini mabadiliko hayo na muyalinde, awe ni mtu mwema au wawe watu wema, muangalie vizuri. Yani inna Allaha kana tawwaban rahima, bimaana inna Allaha mubalighan fil qabuli tauba, Allah ana kiwango kikubwa sana cha kukubali toba ya waja wake, yani yuko mbele mno katika kukubali toba. Wasi'ur rahma, na ni mkunjufu wa rehema, ana rehema pana kwa viumbe wake. Qala al-Fakhru Razi, na kwenye aya hii Fakhru Razi amesema khussa al-habsu fil baiti bil mar'ati wa khussa al-idha'i birrajuli, kufungwa kifungo cha nyumbani kimehusishwa na mwanamke. Wanawake mmeambiwa mwafunge majumbani, wasitoke mpaka mauti yawafike. Hii maudhi, kuwafanyia adabu, kuwapa adabu ya maudhi imekuwa ni mahsusi kwa wanaume, birrijali, wanaume. Sababu yake lianna almar'ata, sababu kubwa ni kwamba huyu mwanamke innama taqa'u fi zina inda alkhuruji, anaingia kwenye makosa ya zinaa anapotoka kwao. Si aghlabu kuleta dume kwao nyumbani kwa babake na mamake wakafanya hivyo, nyumba ina watu na mke wa mtu hivyo hivyo, si aghlabu, inatokezea mume msafiri msafiri, na akiondoka hajui kurudi nyuma. Mwanamke anatumia hiyo fursa, hataki kulala kitanda cha peke yake. Lakini aghlabu mwanamke kwao au kwake hulinda heshima, hafanyi hichi kitu, anafanya akitoka. Sasa kwa sababu akitoka ndo anapata fursa ya kufanya, muizuie ile fursa asitoke, anakuwa yuko nyumbani na chini ya uangalizi, kwa sababu kilichomweka nyumbani nyinyi mshajua ana tabia mbaya, kwa hiyo mtakuwa mnamwangalia kwa karibu asitoke. Ndio maana akatajwa wanawake wanaofanya machafu wazuieni majumbani kwa muda wote wa maisha yao mpaka muda wa kufa uwafike humo. Lakini mwanamme, kwa mwanamme ndo ikaja hii adabu ya kufanyiwa taaziri. Mwanamke yeye akitoka au akipata faragha, inda alkhuruji walburuzi, akitoka au akipata faragha hapo hapo kwao, kama nyumba tupu, wenyewe hawapo kutwa nzima, ana uhakika hawarudi sasa hivi, anaweza akafanya yake. Fa idha hubisat, kwa kesi kama hii akiwekwa mahabusu, akizuiwa nyumbani, idha hubisat fil baiti, akizuiwa nyumbani, inqata'at madatu hadhihi almasiya, itakuwa imekatika njia ya kufanya maasi haya. Yuko kwao, muna watu saa zote, yuko chini ya uangalizi, hapati kutoka, ile fursa ya kwenda kufanya hili jambo itakuwa imezuilika. Kwa hiyo chukueni hatua hiyo, mukomeshe hili lisilotakiwa. Wa amma rijal, ama wanaume, au wa amma rajulu, ama mwanamme, fa innahu la yumkin habsuhu fil baiti, kwa mwanamme kumzuia nyumbani ngumu, haimkiniki. Dume utalizuia nyumbani, itakuwa hapatoshi. Kwa hiyo mwanamme kwa upande wake, la yumkin habsuhu fil baiti, Haimkiniki kumweka mahabusu nyumbani, kumzuia nyumbani. Liannahu, kwa sababu mwanamme yahtaju ila alkhuruji fi islahi maashihi, anahitaji kutoka kukimu maisha yake. Mwanamke anasimamiwa mahitaji yake, analetewa nyumbani. Mwanamme haswa mtu mzima, mahitaji yake muhimu inabidi atoke akayahangaikie mwenyewe. Kwa hiyo wa amma ar-rajulu fa innahu la yumkinu habsuhu fil bait, mwanamme haimkiniki kumzuia nyumbani. Liannahu yahtaju ila alkhuruji, kwa sababu yeye huwa ni mtu mwenye kuhitajia kutoka, fi islahi maashihi, kwenda kujikimu kimaisha, waktisabi quti ayalihi, na aende akatafute chakula cha watoto wake. Mkimfunga yeye, mmewafunga wengi, na kuwahudumia wote itakuwa pia kwenu nyinyi mzigo. Anahitaji atoke aende kazini kwake, atafute mahitaji kwa ajili ya watoto wake. Fala jarama ju'ilat uqubatahuma mukhtalifa. Kwa hiyo Shekhe amesema Fakhru Razi, hii ndiyo sababu ambayo Allah hakukosea kutofautisha adhabu zao, huyu muadhibuni hivi na huyu muadhibuni hivi. Kwa hiyo maudhi yatafanyiwa mwanamme, pigwa kidogo, kuzomewa, kupewa maneno ya shombo. Mwanamke yeye atazuiliwa nyumbani, kunyimwa fursa ya kufanya hilo. Lakini kama tulivyosema, haya yalifanyika mwanzo wa Uislamu baada ya hijra Madina pale.